Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa yaani SGR kutoka Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Kuna baadhi ya treni tunaenda kuziita majina, hasa zile za vichwa vya mchongoko. Treni moja ambayo inachukua vichwa vya mchongoko itakuwa na mabehewa mangapi, Masanja? Na gari ngapi? Mabehewa 8. Kuna moja tutaita Samia Express. Unaweza kuangalia kwenye mtandao siku itakaanza kuondoka Samia Express inaondoka saa ngapi, unaweza kukata Samia Express. Nyingine tutaita Magufuli Express. Nyingine tutaita Nyerere Express. Zitakuwa zinaenda na majina kutokana na mahitaji na market. Nyingine tutaita Serengeti Express. Nyingine tutaita Ngorongoro Express. Nyingine tutaziita Zanzibar Express and so on and so forth. Nyingine tutaita Pemba Express, sio mbaya jamani. Na mimi nikijipendelea, si ndio bwana? Ndio maisha yenyewe bwana. Kwa vile hizo express zitakuweko nyingi, na nafikiri watendaji wataliangalia hilo, litawekwa vizuri, naamini mambo yataenda vizuri sana.
Tumeanza treni ya kutoka Dar es Salaam kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, Dar es Salaam Dodoma. Na yenyewe tumeanza kwa maana mbili zinashuka, mbili zinapanda kama tulivyoanza Morogoro. Tunaangalia experience yetu tulionayo. Tukiona kwamba kuna mahitaji yapo ambayo treni tunaiona kama mahitaji yanaweza kuwepo makubwa, tutaongeza. Tutashusha 4, tutapandisha 4. Kwa maana ya kwamba serikali imetuwezesha vya kutosha kupitia wizara yetu ya uchukuzi, kwa Mheshimiwa Waziri hapa tuna mabehewa ya kutosha, wala Watanzania wasiwe na nini na wasiwasi na huo. Na bado zile za mchongoko zile na zenyewe nafikiri kuanzia mwezi wa 9 tutafanya hizi testing service, tutaweza tukaanza na zenyewe zina uwezo mkubwa sana. Mmoja inaweza kuchukua mpaka watu 600 na tunazo zingine karibu 10 hivi. Zaidi ya watu. Kwa hiyo kwa maana ya vitendea kazi, kwa kweli serikali kupitia wizara yetu hatuna shida hiyo. Tuna shida kuwasikiliza Watanzania wanataka nini, na sisi tutarespond kutokana na hao mahitaji ya kibiashara, lakini sio tu ili mradi kupeleka treni.